Moja kati ya vitu ambavyo na appreciate kutoka kwa wasanii kutokea nchini Marekani, wamekuwa ni watu ambao wana ile roho ya kuweza kutoa support kwa wasanii ambao wako chini yao na kuweza ku appreciate vile vitu ambavyo vimekuwa vikihappen. Last time tulimuona mtu mzima Drake akimshobokea Wizkid, lakini tumeona this time around mtu mzima Justin Bieber pia ni moja kati ya watu ambao alimuomba mtu mzima Wizkid all the way from Nigeria kwamba kama yuko tayari aweze kurudia ngoma yake ya Answers, moja kati ya hit song ambazo this time around zinafanya vizuri. Lakini pia tumekuwa tukiona the way ambavyo wamekuwa ni watu wa kuappreciate vitu vya nyumbani, most especially kwenye parental continent, naizungumzia Afrika. Last time tuliona mtu mzima Beyonce akitoa albamu yake ambayo amewashirikisha artist kutokea Afrika, yani hajamchanganya mtu mwingine, amewashirikisha artist kutokea Afrika, na hii inakuwa inawafanya wasanii kutokea Afrika wajifeel more energetic kwa vile vitu ambavyo wamekuwa wakivifanya. Sasa kikubwa ambacho unabidi usanuke nacho ni kwamba last time mtu mzima Harmonize amefanya show yake katika ukumbi ambao unafahamika kama La Constida kule Arizona nchini Marekani. Sasa kuna vitu vingi ambavyo vimehappen kwa upande wa show hiyo ambavyo nitaweza nikusogeze navyo, lakini kikubwa usisahau kunidropshia maoni yako kwenye comment section. Kumbuka pia kule kushare pamoja na kusubscribe, utakuwa moja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaweza kubonyeza maandishi yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na hiyo itakuambia kwamba tumeshajiunga na familia yetu ya Elly Media, na zile mfuatano zote kali ambazo umekuwa ukistahili kuzipata utakuwa ukiweza kuzipata hapa hapa Elly Media. Lakini pia shout out nyingi ziende kwa Angelina Kasembe, Sweet Six Ann, lakini Mbwara Rali. Hawa ni watu ambao wamekuwa wakiweka comment zao kwenye comment section. Lakini pia Abdalla Haume, shout nyingi ziende kwa Kafaka Sinkolongo. Ni watu ambao nimekuwa nikiwapa shout out pale ambapo napanda hewani kutokana kwamba wamekuwa wakiweka comment zao kwenye comment section. Kwa hiyo ukihitaji credit nawe pia weka comment yako kwenye comment section, alafu kwenye next video lazima niweze kukutaja. Lakini shout nyingi ziende kwa Chazi Mboya, mtu mzima Mboma Mkenge, lakini mtu mzima Mula Juma, mtu mzima Wivi na Muamini, Abedi Abdalla, Celestini Songola, Jocelyn Sango. Ni watu ambao wameweka comment kwa mara ya mwisho kwenye comment section kwenye ukurasa wetu wa YouTube, yani hapa hapa kwenye YouTube channel yetu. Tuna appreciate kile ambacho mmekuwa mkikifanya, yani ukitushow love na sisi tunakushow love. Kama mtu mzima Emmanuel Kant, msomi ambaye aliishi karne ya 18, aliwahi kusema kwamba inabidi uwepo law of reciprocity, yani mtu akikufanyia kitu kizuri na wewe inabidi umfanyie kitu kizuri pia, lakini mtu akikufanyia kitu kibaya anakuwa na yeye maybe anategemea aweze kupata majibu ambayo sio mazuri pia. Kwa hiyo kwa watu ambao wamekuwa wakicomment kwenye comment section yetu, tumekuwa tukiwapa credit zao hewani, na ni moja kati ya vitu ambavyo tunahisi vinaweza vikazidi kudumisha upendo kati yetu sisi pamoja na nyewe watu ambao mmekuwa mkitushow love. Sasa kikubwa ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize siku ya jana amefanya show yake ya nne kutoka, I mean show yake ya tatu kutoka kwenye muunganiko wa show zake ambazo zinafahamika kama Harmonize World Tour, ambazo alishakuahidi kwamba alizianza toka tarehe 4 Septemba 2021 na aliondoka Septemba 2 kutoka ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania na kuelekea nchini Marekani kwa ajili ya show hizo. Sasa kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba mtu mzima Harmonize alijaza na kujaza, ushahidi tumeupata kutokana na ule mpunga mrefu ambao Harmonize ameumake kutoka katika show hiyo. Na kikubwa pia ambacho inabidi ukifahamu ni kwamba Harmonize ameweza kushare baadhi ya vipande vya video kupitia katika Insta story yake kuonesha ule mpunga mrefu, the way ambavyo aliweza kulipwa mpunga wa maana. Na kikubwa pia ni moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia kutokana kwamba pale msanii ambapo anaanza kutengeneza kipato kikubwa, kuna watu wengi wanakuwa wanafaidi kutoka nyuma yake. Yani nazungumzia ma photographers, nazungumzia ma videographers, nazungumzia ma dancers, nazungumzia ma graphic designers, nazungumzia ma artwork wote ambao wamekuwa wakishiriki kwenye production nzima ya muziki. Kwa hiyo ni jambo rahisi. Kwa hiyo Harmonize ameonekana akiwa anamwaga midola kupitia katika Insta story yake ambaye ameiweka mapema hii leo baada ya kuwa ametoka kwenye show, yani ameonyesha ile hela ambayo amelipwa, bonge la gunia limejaa miela. Hii inakuwa ni dalili nzuri kutoka kwa wasanii wetu kutokea ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, pale ambapo wanaenda nchi za watu lakini bado wanaweza kutake over. Hii inakuwa inatufeel sisi tuendelee, inakuwa inatufanya sisi tuendelee kujifeel more energetic kwa kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya cha kusupport wasanii wetu. Na maanisha sisi ndo masupporters namba moja, kutokana na kwamba sisi ndo tunaonunua, I mean ndo tunao stream ngoma kwenye digital platforms.
Sisi ndo tunaenda Spotify, ndo tunaenda Deezer, ndo tunaenda Apple Music, ndo tunaenda YouTube kwenda kustream live zile ngoma zao na tunaweza kuwachangia mapato yao. Lakini licha ya hilo bado sisi ndo watu ambao tunalipa viingilio vya show kwenda kuwasupport wenyewe. Kwa hiyo pale ambapo wanakuwa wakifanikiwa, na sisi inakuwa inatufanya sisi tuweze kujifeel more energetic kwa kile kitu ambacho tumekifanyia kazi, lakini bado kinatuletea matunda mazuri. Sasa this time around mtu mzima Harmonize amelipwa mamilioni ya fedha kutokana na show ambayo aliifanya siku ya jana katika ukumbi wa La Concentida ambao uko Phoenix, na hii inaonyesha dalili nzuri kwamba alijaza na aliweza kupata watu, kitu ambacho ni jambo zuri kabisa. Wasanii wa Afrika wamekuwa wakiweka rekodi zao. Last time tulimuona mtu mzima Burna Boy akijaza Arena O2, moja kati ya arena kubwa kabisa, na kuona msanii anatokea Afrika lakini bado anaenda ku take over kwenye nchi za watu, nazungumzia katika mabara ya Marekani pamoja na Ulaya, ni moja kati ya vitu ambavyo si vidogo. As we all know, mtu mzima Harmonize this time around yupo kwenye mapishi ya albamu yake ambayo ameshatujulisha kwamba ni albamu ya tatu inayofahamika kama Arizona, lakini soon kabla mwaka huu haujaisha Harmonize ataachia albamu yake ya pili inayofahamika kwa jina la inaenda kwa jina la High School. Ni moja kati ya album huenda ambazo zitaweza kuleta mapinduzi ya album hapa ndani ya mipaka ya Bongo Tanzania, kutokana kwamba Harmonize amekuwa ni moja kati ya watu ambao wanafanya vitu vizuri ndani ya game ya muziki wa Bongo Flava, na ni moja kati ya watu ambao wamejitengeneza career zao, na ni moja kati ambao watu ambao wameweza kuaminisha watu kwamba no inaweza ikawa yes, lakini hapana inaweza ikawa ndio, na haiwezekani inaweza ikawa inawezekana, kutokana kwamba aliweza kujimultiply by zero kutoka kwenye label ya Konde, I mean ya WCB Wasafi ya mtu mzima Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi, Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale toka mwaka 2019, ilikuwa ni Septemba. Kila mtu alikuwa anasema Harmonize hii ndio njia yake ya mwisho ya kupotea, lakini amekuja kuwa prove wrong na amekuwa ni kijana ambaye ana hustle now and then na kuona kama tonge litaweza kuingia mdomoni, na amekuwa akiipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Sasa kikubwa ambacho nategemea kwamba una maoni yako utayafanyeje, utanidropshia maoni yako kwenye comment section, lakini pia kumbuka ku like, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma nao. Makumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ni mekundu kama nilivyokuambia hapo awali, yabonyeze yabadilike rangi kutoka kwa red mpaka yawe colorless, na itakwambia kwamba tayari utakuwa ukipata entertainment zote kali ambazo sisi tumekuwa tukizi unlock kutokea hapa hapa ndani ya studio za Elly Media. Na kikubwa pia napenda kutoa shout kwa wanetu kutokea pande tofauti tofauti, kwa sababu comment section zenu ndo zimekuwa zikitupa sisi energy ya kuendelea kufanya kazi the way ambavyo mna appreciate kile kitu ambacho tumekuwa tukikifanya kupitia katika YouTube channel yetu ambayo imekuwa ni YouTube ya kuweza kuunlock zile entertainment zote kale ambazo zinafanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya Bongo Tanzania. Nategemea maoni yako. Mimi sina mengi ya kuendelea kutoa hapa, lakini kikubwa pia ni kwamba ana sign out. Boom shakalaka.